Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hujambo? Happy Tuesday ya tarehe 21 Januari mwaka 2025. Karibu kama kawaida ni kuchambulia yale ambayo yameweza kuchapishwa kwenye magazeti mbalimbali, ili kipindi ambacho ama kipindi ambapo unaanza siku angalau unapata zile taarifa ambazo ni kuukuu kwenye magazeti katika taifa letu la Kenya. Bila kupoteza wakati, ninaomba tuweze kuanzia gazeti la The Standard ili tuyaangazie yale ambayo yako mle ndani. Kumbuka kwamba mimi nimekwisha pitia magazeti yote ili kipindi ambapo ninakufahamisha ukute kwamba niko na upana wa ujuaji wa yale ambayo ninaenda kukueleza. Jinsi ambavyo unaona gazeti la The Standard hapo wanasema kwamba return of sycophants, yani vibaraka wameweza kurudi. Sycophants ni akina nani? Ni wale watu ambao unakuta kwamba wanatumika kuweza kupitisha ujumbe ama wanatumika kuweza kutetea mtu. Hapa hivi ili gazeti la The Standard wanaeleza kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wameweza kurudi, wanatumika kama vibaraka kuweza kutetea serikali ambayo iko mamlakani. Sote tunajua kwamba serikali ya Bwana Ruto haijaweza kufanya vizuri, tukiwa tunaangazia kwenye masuala ya maendeleo, haijaweza kufanya vizuri nayo. Kipindi ambapo haijaweza kufanya vizuri, badala ya kuweza kuangazia kazi ambazo zitawasaidia wananchi, serikali imeweza kuamua kutafuta vibaraka ambao watakuwa wanazungumza kwa niaba ya serikali. Kipindi ambapo serikali inazidi kupigwa msasa, kukejeliwa, wale sycophants, wale vibaraka wao wanapiga, yani wanatetea serikali. Mfano, ukiweza kuangalia hapa wanasema kwamba check quality of advice you get. These are the words of Mumias East member of parliament to President William Ruto if he wished to fulfill his pledges, with the MP claiming the men surrounding him tell him what he wants to hear. So, kama unakumbuka vizuri, mtu mwenye anaitwa Bwana Peter Salasya, mbunge wa Mumias East, mnamo siku ya Jumanne aliweza kumwambia, yani siku ya Jumatatu tarehe 20 Januari mwaka 2025, kipindi cha ziara ya Rais William Ruto upande wa Western part of Kenya, Peter Salasya aliweza kumwambia Rais Ruto ukweli kwamba mimi sitaki nikudanganye eti kwamba serikali inafanya kazi vizuri. Hapana, serikali haifanyi vizuri. Ukiangalia kwenye kazi hakuna ushuru, umeweza kuvamia ushuru wa wananchi. Ukiweza kuangalia SHA haifanyi kazi, na badala ya wale watu ambao wanakuzingira wa kuambia ukweli, wameamua kukuchocha kwamba serikali iko sawa, kipindi ambapo mashinani serikali si nzuri. Hao ndio wanaitwa sycophants. Hao ndio Peter Salasya aliweza kumwambia hivi, they are telling you SHA is working when it is not. The new university funding model is not working. I know you have the heart to help the country. They don't want you to know the truth. Salasya aliweza kumwambia rais hivi, watu ambao wanakuzingira ndio wanakupotosha. Mfano, wakaweza kuchora vibaraka wa William Ruto hapo. Gazeti hili, unajua wanahabari ni watu ambao ni wazuri. Wakaweza kuchora vibaraka wa William Ruto hapo. Kuna mtu ambaye anaitwa Peter Kaluma, mbunge wa Homa Bay Town. Huyu Peter Kaluma tangia Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, amekuwa akivamia Rigathi Gachagua kila saa kila saa. Amekuwa akivamia Uhuru Kenyatta. Moso hivi juzi kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuomba vijana wa Gen Z kuamuka na kulitetea taifa lao, kuamuka wasione taifa likiuzwa. Peter Kaluma amekuwa akiwachongoa Uhuru Kenyatta, akimwambia kwamba aliweza kuharibu nchi, Aliweza kuharibu mali, awache mtoto wa Mungu ambaye ni William Ruto aweze kuliunda taifa la Kenya. Peter Kaluma amekuwa akisema kwamba Gachagua is wa Munyoro, he is now impeached, akae nyumbani. On the same note, Peter Kaluma amekuwa akimtetea Raila Odinga na akimtetea William Ruto eti kwamba ataongoza ili taifa kwa miaka 10. Those are the sycophants. Number 2, William Kamket, mbunge wa Tiaty. Huyu ni yule mbunge ambaye aliweza kusema kwamba wananchi turuke juu, turuke chini, William Ruto anaweza akaongoza kwa miaka 24. Wanaweza wakabadilisha katiba aongoze kwa miaka 24. That is another sycophant. Sycophant number 3 is Junet Mohamed. Junet Mohamed yeye ni kiongozi wa walio wachache kule bungeni, anapaswa kuweza kuwatetea wananchi, lakini ameweza kugeuka, kazi yake ni kumtetea William Ruto. Huyu ndiye aliyeweza kusema kwamba Gen Z haiwezi kaongoza nchi, wao ndio wanaongoza nchi. Huyu ndiye aliweza kusema kwamba Gen Z hawawezi wakafanyiwa kazi jinsi ambavyo wanataka, wao ndio wako jikoni, wao ndio kuamua kile ambacho kitakuwa. Number 4, John Waluke, mbunge wa Sirisia. Huyu ni yule mbunge ambaye aliweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta ameharibu nchi, akae nyumbani. Gen Z wanajiteka nyara ili kuweza kusingizia serikali ya Bwana Ruto. So mtu ambaye anaitwa Peter Salasya akaweza kumwambia Rais Ruto hivi, wale watu ambao wanakuzingira ndio wanakupotosha. Those sycophants ambao wanakuzingira ndio wanakupotosha. Kama unataka kuja kuongoza kwa awamu ya pili, hakikisha SHA inafanya kazi, hakikisha University Funding Model inafanya kazi, hakikisha kwamba kazi zinapatikana jamani, hakikisha kwamba ule ushuru ambao umeweza kuwawekea wananchi ambao hauna maana unaondoa. Payslip ya civil servants iweze kukua sawa. Wacha kukata watu pesa za kujenga nyumba. Na watu walikuwa nadhani kwamba Peter Salasya alikuwa anaongea upuzi. Watu wanaweza wakadharau Peter Salasya, lakini alikuwa anazungumza ukweli.
Na tunaweza fanya aje pia tuangalie employees and other things so that tuende mbele. So Bwana Rais, mimi nitaka kusema ya kwamba let us involve stakeholders. Na tukiinvolve stakeholders, hata hiyo mtambo yako, mambo yako ya SHA itafanya kazi. Because we never involve the stakeholders in the decision like public and whatever. Lakini huko hapa mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe. Kwa sababu Bwana Rais, hao watu wako hawakuambiangi ukweli. Wanakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi. Wanakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Bwana Rais, mimi nataka nikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kusaidia nchi ya Kenya. Lakini kuna makatels, matapeli wako katika serikali yako ambao hawataki ujue ukweli wa maneno. Mimi najua you are a God sent leader who was sent to come and serve this nation. But kuna watu ambao wako hapo katikati wanataka kukutumia wewe vibaya ili ya kwamba nchi yetu isonge mbele. Mimi nataka wakati unaingia katika ile kura ambayo nataka kura za civil servant, Bwana Rais, nataka usilete karibu. Kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya. And that's why you see Kenyans are bitter with you, my Mheshimiwa Rais. Mimi nataka Rais, leo siku ya leo kuna hapa, asante sana. Tuko hapa na wakulima wako hapa. Tuko hapa na walimu. Mwalimu anaishi hapa Ushago. Mwalimu anakatwa pesa ya affordable housing. Huyo mwalimu anaona kwamba he will never have a house. Sasa mimi nauliza Rais, ukikatwa huyu mtu kama huyu anakuwa na hasira because we are in a capitalism country ambayo sio socialism. Na mimi nataka nikuulize kabla tufike mwaka ujao, uende utoe ile pesa ya NSSF. Tuko na watu wako hapa wako katika ile bodi ya NSSF. NSSF haijaisaidia mtu Mkenya yeyote katika nchi yetu ya Kenya. Lakini kila siku wanaongeza pesa ya NSSF, Bwana Rais. Mimi Bwana Rais nataka nikuulize, nataka uingie term nyingine. Lakini nataka ulizen a payslip ya mkulima ya Mkenya, na wewe utachaguliwa kuwa rais tena mara nyingine. Otherwise asanteni sana Na rais, mimi nitakuunga mkono ukitoa hizo vitu. Asanteni sana.
Sawa sawa kabisa. Pigia makofi mheshimiwa. Asante sana.
Gazeti hilo la The Standard, wapenzi wa watazamaji, taarifa zingine zikaweza kusema kwamba government to recruit 10,000 police officers. Interior Ministry says it is seeking funds to increase members of the service for the first time in 3 years. So mtu mwenye anaitwa Raymond Omolo ambaye ni principal secretary wa Wizara ya Usalama wa Ndani anasema kwamba wanatafuta hela ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawaajiri wafanya, yani maafisa wa polisi zaidi ya 10,000. Mbio mbio naomba tuweze kuingia kwenye gazeti la Daily Nation. Sitaki tuweze kupoteza wakati mpenzi mtazamaji. Usije ukashangaa mbona leo sijaonekana vizuri na mbona nimeweza kuchelewa kuweka kanda bana. Stima imepotea tangu jana, sijui serikali inafikiri vipi. Ha? Stima imepotea, wifi haifanyi, taa haziwaki. So nimengojea mpaka mwangazo umekuja. Gazeti la Daily Nation, wapenzi watazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo, wakaweza kuandika Uhuru versus Ruto season 2. Tuko kwenye kipindi cha season 2. Je, ni kipindi cha lala salama? Gazeti hili linasema kwamba Gen Z thief. The recent rapprochement between President William Ruto and his predecessor Uhuru Kenyatta has taken a new twist after Uhuru Kenyatta has taken... Okay. Pole sana, nimeweza kuchanganyikiwa hapa. Gen Z thief, the recent rapprochement between President William Ruto and his predecessor Uhuru Kenyatta has taken a new twist after a public exchange of words cast doubts on their supposed truce, even as the former head of the state Jubilee Party ruled out rumors of a political deal. So wapenzi watazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo ni kipindi cha pili cha nipe nikupe kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na rais ambaye yuko mamlakani William Ruto. Tunaambiwa kwamba haya mambo ya nipe nikupe ya kusomeana hadharani yameanza baada ya Uhuru Kenyatta wiki iliyopita kuweza kuwaambia vijana wa Gen Z kuamuka na kulitetea taifa lao, wasije wakaketi chini kipindi ambapo taifa letu linauzwa, wasije wakaketi chini kipindi ambapo taifa letu mali ambayo taifa letu limeweza kuunda yanaibwa. Sasa kitu kile ambacho Uhuru Kenyatta aliweza kukizungumza kimeweza kuleta hisia mseto kutoka kwa viongozi ambao wako ndani ya serikali. Mfano, William Ruto aliweza kumwambia Uhuru Kenyatta kwamba wacha kuwachochea vijana, ulikuwa na wakati wa kufanya kazi, haukuweza kuwafanyia wananchi kazi. Sasa hivi ninashangaa, William Ruto yuko mamlakani miaka 3, vijana wana kazi, wananchi wanalia wana kazi, ushuru umeweza kupandishwa, SHA haifanyi kazi, bei za bidhaa zimeweza kupanda, wananchi wanalia kuishi nchini Kenya. Je, yeye ameweza kufanya lipi kipindi ambapo anamwambia Uhuru Kenyatta eti kwamba alikuwa na wakati wa kuongoza akashindwa kufanya kazi? Haya maneno ya Uhuru Kenyatta yameweza kusababisha viongozi wengi kumshambulia Uhuru Kenyatta. Nimekueleza mmoja wao ni mbunge wa Sirisia mwenye anaitwa John Waluke. Aliweza kumsomea Uhuru Kenyatta akamwambia kwamba ulikuwa na wakati wako wa kuongoza, wewe kaa nyumbani sasa umekwisha staafu. Angalia jinsi ambavyo taifa linaongozwa. Mwingine mwenye aliweza kumshambulia Uhuru Kenyatta ni mtu mwenye anaitwa Aden Duale, akamwambia kwamba wewe kaa nyumbani, wachia mtoto wa Mungu aweze kuliongoza taifa. Mwingine mwenye ameweza kumshambulia Uhuru Kenyatta ni Peter Kaluma, ambaye aliweza kumwambia kwamba katika serikali yako ya Jubilee tuliweza kushuhudia ukabila, tuliweza kushuhudia ufisadi, tuliweza kushuhudia kitu ambacho kinaitwa uongozi mbaya. Kiti nyumbani uone jinsi ambavyo William Ruto analiongoza. Lakini je, chini ya miaka 3 umeweza kuona huo uongozi ambao viongozi hao wanataja hapa? Kinaya. Gazeti hilo la Daily Nation vile vile ukiangalia kule juu Wanasema kwamba Odinga family partners in 120 billion housing project. The project on 285 acres parcel owned by the Jaramogi Oginga Odinga family will consist of 1,400 houses, commercial premises and social amenities such as schools, hospital. So wapenzi watazamaji, tunaambiwa kwamba familia ya Jaramogi Oginga Odinga imeweza kuingia kwenye mkataba na kampuni moja kujenga nyumba za bei nafuu kwenye shamba lao upande wa Kisumu. Kuna shamba ambalo familia ya Odinga ya Jaramogi Oginga Odinga inamiliki upande wa Kisumu yenye hekari 285. Wamekwisha kubaliana na kampuni moja ya kibinafsi ili waweze kujenga nyumba pale za kukodisha. Gazeti hilo linasema kwamba nyumba ambazo zitajengwa pale za kukodishwa za bei nafuu ni 1400. Alafu kutoka hapo wakasema kwamba vile vile hii kampuni ambayo wameweza kutia kandarasi nayo itakuja kujenga social amenities. Unajua social amenities ni vitu kama vile hospitali, mashule pamoja na mambo mengine. So hilo ni gazeti la Daily Nation limeweza kuelezea hivyo. Vile vile gazeti hilo la Daily Nation, taarifa ambazo zimeweza kunichekesha kidogo zinasema kwamba funding for deputy president office up 164% after Kindiki moved in. Yaani tunaambiwa kwamba pesa ambazo zinahitajika kuweza kwenye matumizi, zinahitajika kwenye matumizi ya afisi ya naibu rais Kithure Kindiki zimeweza kuongezeka kwa asilimia 164 baada ya Kindiki kuweza kuingia mamlakani. Unajua wapenzi watazamaji, let us be truthful. Wacha tuweze kusema ukweli. Kipindi ambapo walikuwa wanamuondoa Gachagua mamlakani, nilifuatilia ile impeachment yake. Nilifuatilia ile impeachment ya Gachagua. Nikasikia wabunge wakisema kwamba kitu ambacho kiliweza kuwafanya wao kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani eti kwamba aliweza kuongeza pesa nyingi sana za matumizi ya afisi yake. Eti kwamba Gachagua alikuwa anaitisha pesa nyingi za matumizi ya afisi yake ya naibu rais. Lakini sasa hivi ukiangalia hapo, taarifa hizi zinasema kwamba funding for deputy president office up 164% after Kithure Kindiki moved in. Yani pesa zimeweza, yani Kindiki tangia alipoweza kuingia afisini ameweza kuitisha pesa nyingi zaidi ya asilimia 164 za matumizi ya afisi yake. So kati ya Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua, nani alikuwa anatumia pesa vizuri? Tunafaa kujiuliza maswali. Tunafaa kujiuliza maswali. Walikuwa wanasema kwamba Gachagua ndiye anatumia pesa vibaya, anaitisha pesa nyingi. Sasa hivi angalia mtu ambaye anaitwa Kindiki ameweza kuomba pesa nyingi ambazo ni asilimia 164 zaidi ya zile ambazo Gachagua alikuwa anaitisha. Kutoka hapo sitaki niweze kuwachelewesha. Ninaomba tuweze kuingia kwenye gazeti la The Star tarehe 21 Januari mwaka 2025. Jinsi ambavyo unaona hapa wapenzi watazamaji, zinasema kwamba ama taarifa kuu inasema kwamba broad based Ruto re-election political machine. Nasikia William Ruto aliweza kusema eti kwamba ameweza kuunda serikali ya umoja ya broad based government. Kumbe lengo lake kuu ilikuwa ni kuweza kuunda serikali ambayo itamwezesha kurudi mamlakani kwa awamu ya pili. And that is the reason as to why wameweza kuandika hapo broad based Ruto re-election political machine. President picks veteran politicians to articulate his vision government agenda. Gazeti hili linasema hivi, William Ruto ameweza kuwa ama aliweza kuamua kuwachukua viongozi ambao ni vigogo wa kisiasa kukuwa mawaziri, kuweza kuelezea wananchi ajenda zake. Akaweza kuwatenga wale viongozi ambao wako na ujuzi, maybe ujuzi wa barabara, ujuzi wa agriculture, ujuzi wa elimu. Akaamua kuwachukua wanasiasa Kuweza kuhakikisha kwamba kila ngome mahala ambapo ameweza kumchukua mwanasiasa yule anavuma pale. Ukiweza kuangalia hapo gazeti hili nikaweza kusema kwamba William Ruto akamchukua Hassan Ali Joho akiwa anajua kwamba akimchukua Hassan Ali Joho Mombasa iko nyuma yake. Hassan Ali Joho hana ujuzi wa madini, wizara ya madini. Mtu mwenye anaitwa John Mbadi, waziri wa fedha, huyu ni mwanasiasa kutoka upande wa Luo Nyanza. So William Ruto aliweza kumchukua akiwa na imani kwamba ataweza kupata ujuzi kutoka upande wa Luo Nyanza. Mwingine ni Kithure Kindiki. William Ruto aliweza kumchukua Kithure Kindiki kuweza kupata uungwaji wa Mlima Kenya. Mwingine ni Lee Kinyanjui. William Ruto aliweza kuamua kumchukua aweze kupata uungwaji mkono wa Nakuru. Mwingine ni Mutahi Kagwe aweze kupata uongozi wa ama uungwaji mkono wa Nyeri. Mwingine ni Opiyo Wandayi aweze kupata uungwaji mkono kutoka Luo Nyanza. Mwingine ni mwenye anaitwa Aden Duale aweze kupata uungwaji mkono kutoka upande wa Waislamu. Mwingine ni Bwana Kabogo William aweze kupata uongozi ama uungwaji mkono kutoka upande wa Kiambu. Mwingine ni Wycliffe Oparanya ili William Ruto aweze kupata uungwaji mkono kutoka upande wa Western part of Kenya. So ukiweza kuangalia William Ruto ameweza kuleta kamati yake ya mawaziri ama ameweza kugeuza kamati yake ya mawaziri na kuwa kamati ya wanasiasa. Kutoka hapo gazeti hili la The Star ukiangalia pale juu penye wameweza kuweka Rigathi Gachagua, wakasema hivi, Wamunyoro Gachagua is new command post. Yaani Gachagua ameweza kugeuza nyumbani kwake upande wa Wamunyoro. Najua mahala ambapo anatoka ni Wamunyoro, jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta anatoka Ichaweri, jinsi ambavyo William Ruto anatoka upande wa Sugoi na jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta anatoka upande wa Ichaweri. So tunaambiwa kwamba Gachagua ameweza kuamua kugeuza Wamunyoro kuwa headquarter ya mrengo wake ambao atakuja kuunda. Wanasiasa ambao wanataka kupatana na yeye wanaenda mpaka Wamunyoro. Mfano ukiweza kuangalia siku ya Jumatatu, Gachagua aliweza kupatana na wanasiasa kutoka upande wa Ma region ama Ma culture, waliweza kupatana na yeye. Tunaambiwa kwamba mwezi wa pili Gachagua ako expected kuweza kupatana na viongozi kutoka upande wa Kalenjin ambao watamtembelea upande wa Wamunyoro. Wakisii nao nasikia kwamba hivi karibuni wataelekea upande wa Wamunyoro ili kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga mrengo naye mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua ili kuweza kuhakikisha kwamba anakuja kumsapoti Fred Matiang'i katika uchaguzi ujao. So ladies and gentlemen, unajua kuna sababu ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kugeuza nyumbani kwake kuwa headquarter, mahala ambapo anapatana na wale ambao wanamuunga mkono kabla hajaweza kuzindua chama chake. Number one, sababu ambayo imeweza kufanya Gachagua amegeuza nyumbani kwake kuwa headquarter ya chama chake ama headquarter ya muungano wake, it is because of security reasons. Sometimes let us ask ourselves, endapo Gachagua angeweza kuweka wanasiasa wapatani na yeye upande wa Nairobi, number one, serikali ingemzuia. Serikali ingetuma maafisa wa polisi mpaka upande ule waweze kuzuia wale wanasiasa wasiende kwa Gachagua Nairobi. So Gachagua akaweza kuamua kuchukua wafuasi wake upande wa Munyoro, Nyeri County, waweze kupatana naye pale. Endapo kuna serikali itaweza kutuma maafisa wa polisi pale eti waende kushambulia wale wafuasi ambao wataenda kutembelea Gachagua, Gachagua anaweza kapiga ukemi na wafuasi wake wale ambao wanamsurround upande wa Nyeri watajitokeza wakimbize maafisa wa polisi. So that is the reason according to my understanding. Kutoka hapo ninaomba tuweze, kwa sababu ninaona gazeti la People's Daily halina mambo mengi hapa, liko na mambo ambayo yanahusiana na Amerika, jinsi ambavyo Trump ameweza kuingia afisini, Trump akaweza kupeana ahadi nyingi.
US leader has made promises that if kept during his second term in office will significantly reshape life, culture, economics, politics and diplomacy around the world. So nikikumbuka vizuri kipindi ambapo nilikuwa naangalia swearing in ya mtu ambaye anaitwa Donald Trump, aliweza kusema kwamba atamaliza ushoga na usagaji. Alisema kwamba upande wa Amerika inatambua tu ndoa ya mume na mke. Endapo mwanamume atapatikana akiwa anaoa mwanamke, yani mwanamume atapatikana akiwa anaoa mwanamume mwenzake, ama mwanamke atapatikana akiwa ameoa mwanamke mwenzake, watafungwa jela. And that is what Donald Trump signed. Nilifuatilia hicho kila kitu. Kwa sababu haina taarifa nyingi, ninaomba tuweze kuruka tuingie gazeti la Taifa Leo. Jinsi ambavyo unaona hapa gazeti la Taifa Leo likaweza kusema kwamba tamtamu ya Mlembe, Ruto akita kambi ngome ya Raila magharibi mwa Kenya, akianzisha na kufufua miradi mbalimbali ya maendeleo. Taarifa hizo zikasema kwamba tangu afarakane na Rigathi Gachagua, Rais Ruto amekuwa akielekeza juhudi zake katika kaunti ya Magharibi, Luo Nyanza na Pwani, kwa sababu Kisii hawezi wakampigia kura. So William Ruto ameamua kuchukua kampeni zake upande wa Luo Nyanza pamoja na Western part of Kenya ili kupata uungwaji mkono. Mfano ukiweza kuangalia, tusemezane tu kweli, William Ruto alizozana na Gachagua akamuondoa mamlakani. Kipindi ambapo aliweza kumuondoa Gachagua mamlakani, eneo la Mount Kenya likaweza kuhama kutoka kwa serikali, likakuwa hostile kwake William Ruto. Licha kwamba William Ruto amejaribu kuligawanya eneo la Mlima Kenya into East and West, bado liko pamoja. So baada ya kuweza kuona kwamba eneo la Mount Kenya limeweza kuhama kutoka kwa serikali na huenda wakakosa kumpigia kura, akaamua kuchukua utongozaji wake upande wa Western part of Kenya pamoja na Nyanza. Mfano, siku ya Jumatatu alikuwa upande wa Western part Kakamega, mahala ambapo aliweza kuwapea wananchi ahadi, akawaambia atafufua kiwanda cha sukari, atawaundia barabara ili kuweza kuwatongoza ili uchaguzi ujao wa mwaka 2027 zile kura kutoka eneo la Western part of Kenya milioni 2.2 ziweze kuingia kwenye kikapu cha William Ruto. Vile vile William Ruto anataka kura za Luo Nyanza ziweze kuingia ndani ya kikapu chake. Sijui endapo ataweza kuingia hapo. Gazeti hilo vile vile, ama sijui kama Western pamoja na Luo Nyanza wataweza kumpigia kura. Gazeti hilo la Taifa Leo vile vile likasema kwamba nyumba za bilioni 120 katika ardhi ya Odinga. I think hiyo tuliweza kuzungumzia jinsi ambavyo Raila Odinga ameweza kuingia kwenye mkataba na kampuni moja ya kibinafsi kujenga nyumba 1400 katika shamba la Jaramogi Oginga Odinga, kujenga mashule pale pamoja na kujenga mahospitali. Najua hapo watakuwa wana share profit 50-50 kwa sababu Raila ameweza kupeana shamba, yale makampuni yameweza kuleta pesa zao kujenga zile hospitali pamoja na mashule. Aha. Gazeti hilo vile vile likasema kwamba Gachagua achota wafuasi wa Kiunjuri afanye usajili kabla ya kuzindua chama. Kama unakumbuka vizuri, siku ya Jumapili Rigathi Gachagua aliweza kuelekeza hafla ya kikanisa upande wa Laikipia East, mahala ambapo wanasiasa wengi sana waliweza kujitokeza wakapeana ahadi kwamba wako nyuma ya Rigathi Gachagua. Wakasema wengi sana, wakasema kwamba wanasubiri Gachagua aweze kuzindua chama wao waweze kuingia pale. So Mwangi Kiunjuri, mbunge wa Laikipia East, amekuwa akisema kwamba eneo la Laikipia liko nyuma ya William Ruto, lakini sasa Laikipia East imeweza kuhamia upande wa Gachagua. Gazeti hilo vile vile likasema kwamba Kioni akasema Uhuru hana muafaka na Ruto. So Kioni akasema kwamba Uhuru hana ajenda yoyote na William Ruto baada ya William Ruto kumtembelea upande wa Ichaweri. Ninaomba tuweze kukimbia mbio mbio tuingie kwenye gazeti la Business Daily. Gazeti hilo taarifa kuu zinasema kwamba KRA misses revenue target by 153 million 163 billion. Kenya Revenue Authority missed the tax collection target In the first half ended December by 163 billion, highlighting the impact of rejected or rejection of the finance bill. So wanasema kwamba ule mswada wa bajeti ambao uliweza kutupiliwa mbali umeweza kusababisha mpaka serikali kuweza kukosa pesa ambazo walikuwa wanahitaji kuweza kukusanya ili wafanyie maendeleo. Hayo ndiyo yako kwenye magazeti. Sijui endapo wapenzi watazamaji mnazidi kupenda hichi kituo ama hichi kipindi cha kuweza kuwachambulia magazeti. Je, ni taarifa gani ambayo imeweza kukuguza hapa? Ninaomba uweze kuzungumza nami, uzidi kupiga subscription, ninarejea tuweze kupatana kwenye taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.